Inua mikono yako juu tumpigie Yesu makofi. Hey, hey, hallelujah. Twende. Hey, Yahweh. Hey, Yahweh. Hey, Yahweh, Yahweh. Wewe Yahweh, oh. Tunakuinua. Hakuna kama wewe. Tunakusifu. Tunakuinua. Hey, Yahweh. Wewe Yahweh, oh. Tunakubariki. Wewe ni mwamba. Hey, Yahweh. Hey, Yahweh. Hey, Yahweh. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Shangilie Bwana. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Rakatapa. Yes. Ah. Uinuliwe Yesu. Wewe wema, utukuzwe Yesu. Wewe wema, uinuliwe
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema.
wewe wema, utukuzwe Yesu. Wewe uabudiwe Yesu, unastahili wewe uinuliwe Yesu, wewe wema, utukuzwe wewe wema. E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani kama wewe? Wewe ni mtukufu,
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
mwenye kuogopwa wakati wa siku, uliyevuma wakazama ndani ya maji makuu, adui anapigwa. E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani kama wewe? Wewe ni mtukufu,
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari ikafunikiza adui,
mwenye kuogopwa wakati wa siku, uliyevuma hey, hey, wakazama
wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
ndani ya maji makuu, uinuliwe Yesu.
Uinuliwe Yesu, wewe mwema, utukuzwe Yesu, wewe mwema, uabudiwe Yesu, wewe mwema, uinuliwe Yesu, wewe mwema.
Wewe nyosha mikono juu, wewe utukuzwe Yesu, wewe wema, uabudiwe. Nyosha mikono juu, unasarenda mbele za Bwana. Wema, uinuliwe Yesu, wewe wewe. Haleluya! Makofi namna hii, namna hii. Yes. Oh, piga makofi kwa imani. Hey. Hey. Yeah. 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 Piga makofi ya nguvu. Yeah. Oh.
Kapaya. Piga makofi kwa nguvu. Yeah. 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 E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
ni nani kama wewe? Wewe ni mtukufu,
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
mwenye kuogopa wakati wa siku, pingu za chuma adui, uliyevuma unapasua miamba, wakazama. Hey. E Bwana,
E Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe?
hey. Hey. Nani kama wewe? Wewe ni mtukufu, wewe ni mtukufu milele na milele, mwenye kuogopa wakati wa sifa.
Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu.
Hey! Uliyevuma bahari kamfunikiza, wakazama. Oh, ndani ya maji makuu. Oh, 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 makofi. Oh, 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 oh. Nisikie vigelegele kwa Bwana. Adui anafungwa pingu za chuma, anapasua miamba kwa sauti yake, iko juu ya maji mengi, milima yuko mbele zake. Sauti yake yapasua miali ya moto. Yeye ni Bwana. Yes, kiwa amenyoosha mikono yako. Elohim Adonai Shama Shama Elohim Adonai Shama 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 Elohim Adonai Shama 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 Rekatapashakarabayata Shama Alfa na Omega. Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Rekatapa.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Mungu wetu Baba.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Bwana Mungu mwenye nguvu.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh. Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Paza sauti yako.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Paza sauti yako mbele za Bwana. Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh. Alpha and Omega.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Alpha.
Na Omega.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Nyosha mikono yako juu. Surrender mbele za Bwana. Afanye njia. Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Rekatapakaya.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Alpha na Omega.
Alpha na Omega.
Wewe ni Yahweh.
Wewe ni Yahweh.
Mtakatifu, mtakatifu.
Alpha na Omega.
Mtakatifu. Mtakatifu.
Yarababo.
Mtakatifu.
Ondaribakosinda rebekama ilabo. Yendere bekosha kansina.
Mtakatifu.
Yakando riabagozinda.
Rekatapa. Mtakatifu.
Okariaba bosa.
Alpha na Omega.
Onda riarabagozinda.
Rakatapa.
Yekonda riarabagosanda.
Mtakatifu.
Rikataria rababo.
Alpha na Omega. Rekata. You are holy. You are holy. You are holy. You are holy. Hey. You are holy. Alpha and Omega. Rekatabaya. You are holy. Alpha and Omega. Mtakatifu Yesu. Nyosha mikono yako juu. Reka repata. Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako Bwana. Repekatarapayatapa. Rehelepe. Mtakatifu. Tuungane na serafi na makerubi na watakatifu wote mbinguni na wazee 24. Mtakatifu. Rekaya. And Omega. Mtakatifu. Alpha na Omega.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Katara. Rekashekerebe.
Fumba macho yako.
Tarababaka.
Endelea kuimba moyoni mwako mtakatifu.
Rekeobaboka. Reboboko rababa.
Endelea kuimba moyoni mwako mtakatifu.
Reketerebe. Reko.
Endelea kuimba moyoni mwako Yahweh.
Yekero.
Endelea kuimba moyoni mwako, hakuna kama yeye.
Rebababa. Rekore rababa.
Oh, we worship you.
Rekatarababa.
Tunakuabudu Yehova, tunakupa utukufu.
Rekandereseka. Orakayata.
Litukuzwe jina lako, hapana aliye kama wewe.
Rekorababa. Yekerebe.
Rabosa kando na ramayanda rekonda riarabagozinde yebosa keria bakashanda yansonta rimakosika yakando na rimayanda remendo ribakosinda rikataria rabakosanda yemendo riabagozinde ikando na riamakasanda.
Rakorababa. Rekata. Rebokatapaya. Rebes. Rekotalabaya. Rekaba. Rekababa. Rekata. Rebakatarabo.
Nileteni huyo dada.
Rekatapaka.
Karia bakosinda rabakama ilabo.
Rekeshekerere.
Rindo riara bakasanda.
Rekataraba. Rekatarababa.
Rikando na riamayanda.
Yeah. You are holy, Alpha, Omega.
Rikataria bakasanda na rimakunda.
Hey.
Rikando na riamanda.
You are holy,
Rekonsi bekama.
Alpha,
Rabosa kando na riamanda.
Omega.
Rikataria rabakosinda.
You are holy.
Ya kumwabudu Mungu wako. Shakando na rimakosinda.
You are holy.
Rikataria rabakosinda.
You are holy.
Rikanda na ramayanda. Rikando na riamakasanda.
You are holy. You are holy. Alpha and Omega.
Rikataria rabakosinde. Shakando na rimagosinde.
You are holy.
Ibako shakando na riamanda.
Alpha, Omega.
Rikatori bakosinde. Yamando riarabagazanda. Yekota ribakosinda. We bless your name.
Low voice.
Tunakupa heshima na utukufu.
Are holy.
Hakuna aliye kama wewe.
You are holy. Are holy. You are holy.
Rikataria rabakosinda. Shakando riabagozinde. Rikanda na rimayanda riarabagozinde. Ibo sakariaba. Remendo ribagozinde. Yemendo ribagashanda. Zemendo ribagoshanda.
Are holy. Holy Lord. You are holy Lord.
Rikatari rabakosinda. Remendo ribakosanda. Yakando narimagozinde. Yebo gazige.
Mtakatifu. Mtakatifu Yesu. Wewe ni wa pekee. Umetengwa kwa utakatifu.
Unaweza ukaketi hapo ulipo,
Rekaraba.
usipoteze kinachoendelea. Roho wa Mungu yupo katikati yetu, anawahudumia watu. Niangalie, kuna mambo unayoyaona usiku, Bwana ananiambia yanakoma leo, kwa sababu kumekuwa na namna ya kukufuatilia, na kwa sababu hiyo ndio maana umekuwa unayaona hayo unayoyaona, mara ndoto za kula vitu, mara nini, mara nini. The Lord is setting you free. Kuanzia leo, nyosha mikono yako miwili juu. Father, thank you for your setting her free. In the name of Jesus, the Son of the living God. Rikataria rabakosinde. Yakando nari makosika. Mungu anakupa mwanzo mwingine. Hicho kilichokuwa kinakutia wasiwasi, kinakutia hofu, hakitakuwako tena. The Lord is giving you another beginning. Mwanzo mpya. Mambo yako yatanyoka. Kwa sababu kuna wakati umekuwa unasema Mungu yuko wapi? Labda kaniacha, lakini Mungu anasema yuko na wewe, na huu ni mwanzo mpya. Utaona mambo mengi mapya maishani mwako yanayothibitisha kwamba yeye yuko pamoja na wewe. Amini tu, utauona wema wa Mungu katika nchi ya walio hai. The same the Lord is speaking to you. Baba, asante kwa wema wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukamtoe katika shimo, ukamtoe katika maangamizo, ukamweke katika nafasi mpya ambayo wewe umeikusudia.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mletee huyo binti hapa karibu. Rikataria bakasanda na ramayanda. Nyosha mikono yako miwili juu. Father, I give you praise. In the name of Jesus, the Son of the living God. In the name of Jesus. Uikumbuke siku ya leo, Mungu anapanda jambo jipya maishani mwako. Yes. Unaweza usielewe. Bwana anapanda jambo jipya maishani mwako siku ya leo. Remember this day. Simon, come here. Bwana ananiambia there is an apostolic grace in your life. There is an apostolic touch upon your life. Na ndio sababu ya mambo madogo madogo, vimkwaruzo kwaruzo ambavyo unaviona. Lakini Mungu ameweka kitu ndani mwako usimame. Nikisema hivi si maana yake uache shughuli zako. Nikisema hivi si maana yake uache kufanya unayoyafanya, lakini Mungu anataka tu ujue kwamba uko mguso wake yeye wa kitume. Utafanya kazi na mimi. Nyosha mikono yako miwili juu. Father, in the name of Jesus, I bless your servant. May your grace and power rest upon him for what you called him to do. In Jesus' mighty name. Kila mmoja aseme amen. Bwana akakupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Amen. Kabla hatujaendelea, ninayo matangazo ili baadaye nisije nikasahau. Tangazo lenyewe ni kuhusu semina. Tunaanza semina kesho. Leo nitakuwa ninafanya utangulizi, lakini kesho semina inaanza, ambayo ujumbe wake mkuu ni Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tutauangalia mstari huu katika jicho la kuona msalaba, jinsi ambavyo umekuwa sababu ya wokovu katika maisha ya mwanadamu. Hujawahi kuona ujumbe wa Pasaka kama huu. Mimi mwenyewe sijawahi kuusikia. Bwana amenipa. Kwa hiyo uje kuanzia kesho. Mfululizo tutaendelea mpaka Jumapili, mpaka Jumatatu. Unaweza ukaniambia nauli nitapata wapi? Penye nia pana njia. Ukisha kusudia kuja kusikia, hautakosa nauli. Wewe njoo, na Mungu anataka kujifunua kwenye maisha yako. Wale ambao mmeitwa kwa huduma, usikose ujumbe huu. Wale ambao mnafahamu mpo kwenye biashara na mnataka mwinuliwe, mweze kufanya kwa nguvu ya Mungu, mje kuwa baraka kwa kanisa, njoo usikie ujumbe huu. Wale ambao mnaonewa kwa namna yoyote na umekuwa ukitafuta kupata msaada, unaombewa bado mambo yanarudi, njoo utaona kitakachotokea. Kwa sababu kwa neno watu huwekwa huru. Watu walifunguliwa kutoka kwenye mapepo na magonjwa na majini na uchawi kwa neno la Kristo. Kwa hiyo njoo kwa neno hili, maisha yako hayatabaki vile yalivyo. Hebu sema amina. Mwambie na jirani yako, mwambie na rafiki yako, hata kama yuko mbali, mwambie aje tu. Wewe unamhost pale kwako, mnakuwa mnakuja naye akapokee hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafahamu watu wamekuwa kwenye Ukristo lakini wanajua habari za Yesu juujuu. Na ndio maana unakuta mpaka wachungaji wanapokutana na watu wenye imani zingine wakawabana kwenye kona, wengine wanaacha Ukristo na kuhamia kwenye imani zingine za uongo. Ni za uongo kwa sababu ni za uongo. Kisa ni kwa sababu hawajui, ila walikuwa tu kwenye mazoea ya Ukristo. Nasali hivi, anasali vile, anajua mstari fulani na mstari fulani, lakini hafahamu kwa undani. Kwa sababu pamoja na kwamba imani iko moyoni, lakini lazima akili iwe na ufahamu wa hicho anachokiamini moyoni.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama unaamini moyoni, basi utakuwa unachosema sahihi katika kinywa chako. Kwa hiyo hautayumbishwa kushoto wala kulia, na kama unamjua huyo unayemwamini. Kwa hiyo unamjua sio tu kwa sababu umekutana naye, lakini unamjua, unaweza pia hata kueleza hicho unachokiamini. Anayeelewa aseme amina. Unaweza ukapunga mkono wako namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, hatujaahirisha safari yetu ya kanisa hili kuwa kanisa la maelfu, na anayeweza kusababisha jambo hili litimie ni wewe. Kwa hiyo leta mmoja, leta wawili, leta 10, leta 100, na wakija hawatajutia, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfululizo wiki hii nzima mpaka Jumatatu ya Pasaka tutakuwa mbele za Bwana tukisikia neno la Mungu. Huduma yetu wiki hii itakuwa ya namna mbili. Utasikia neno, alafu tutamwachia Roho Mungu akuhudumie apendavyo yeye, atakavyo yeye. Kwa wewe njoo ukiwa tayari, moyo wako ukiwa umejiandaa, na Mungu atakuhudumia. Hebu sema amina tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutakuwa tunapata mafundisho mafupi ili usisahau, lakini ya kina sana, hujawahi kuyasikia. Mungu akusaidie kumjua Kristo na kulijua neno lake ili uweze kumtumikia na kuishi ipasavyo. Amen. Lakini jambo lingine, nilikuwa napenda tu kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, kwa sababu wengine walipoona imefika tarehe 16, ambayo hiyo huwa ndio birthday yangu, tarehe 16 mwezi wa 3, wengine wakanipelekea wishes, wakinipongeza heri ya kuzaliwa. Wengine walifika hatua ya kunitumia keki. Kwa kweli nilikula keki nikajisikia kupendwa. Wengine wakanitumia mpaka na nyama. Sijala keki moja, kuonyesha kwamba watu wananipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema asante kwa hao waliofanya hivyo na wale walioona angalau kwenye mtandao tu waniambie heri ya kuzaliwa, na washukuru sana. Mungu awabariki. Kwa sababu najua nini, mchungaji naye ni mwanadamu. Geuka mwambie jirani yako. Unajua watu wengine, sio wewe, watu wengine wanadhani mchungaji ni kama ile sanamu ya kwenye maduka ya nguo. Ile sanamu ya kwenye maduka ya nguo unaweza ukaipa maji ya kunywa, unaweza ukaiambia shikamoo, unaweza ukaiambia karibu nyumbani, unaweza ukailetea zawadi. Ingaje kuna mtu mmoja niliambiwa kwa kutokujua tu aliisalimia shikamoo sanamu na akashangaa kwamba haijajibu kwa sababu ni sanamu. Lakini sisi tusiwe watu tunaodhani mchungaji ni kama sanamu ambayo haiwezi kuumia wala haina mahitaji. Mchungaji naye ni mwanadamu, anajisikia vizuri anapoonyeshwa upendo. Ukimpa zawadi anatiwa moyo, ukimpa kitu anatiwa moyo, ukimwambia asante anatiwa moyo, ukimwambia ulipohubiri nimebarikiwa anatiwa moyo. Na hiyo ndiyo inayofanya mtumishi wa Mungu aendelee. Tusiwe tunadhani kwamba wao wako kama malaika, hakuna wakati wana changamoto. Wachungaji nao wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kuombewa. Wachungaji huwa wanakuwa na changamoto nyingi tu, tena ni nyingi zaidi kuliko ya kwako, ili wavunjike moyo wasisimame. Sasa wewe unapaswa kufanya kazi ya kuwatia moyo, kuwaombea, kuwatia moyo hata kwa maneno tu, kuwatia moyo hata kwa kitu kidogo unachokuwa nacho.
Mungu akubariki sana. Sitaacha kusema hiki ambacho nilisema ibada ya kwanza, lakini pia nilisema siku moja ibada ya katikati ya wiki, watu wengine hamkuwepo. Ninapenda kuzungumza ili muelewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mchungaji unayemwona hapa, wasingelikuweko watu wachache huko nyuma waliokumbuka ya kwamba mchungaji anaweza kakosa nguo ya kuvaa, wakatafuta nguo wakanipa. Hao ndio waliosababisha niko mpaka leo. Waliokumbuka kwamba mchungaji naye anaweza akahitaji nyama, wakaenda mchana wakanunua kama ni nusu kilo, robo kilo au kilo moja. Hao ndio waliosababisha nitiwe moyo kuendelea kuwepo. Na wale waliokumbuka kupiga magoti wakaomba, kwa sababu yako mambo unasimama kuwatia moyo watu, lakini baadaye unarudi mwenyewe unaanza nafsi yako inaambiwa ni shetani huyo anakuvunja moyo. Ndio maana wako watu wengi wanakuwa katika utumishi, baada ya muda wanaacha, au wanakuwa katika utumishi wa kweli, baada ya muda wanakeuka. Sababu ni kwamba wanavunjika moyo. For them to stand, wewe unapaswa kusimama na kuwashika mkono. If you know huyu mtu ameitwa na Mungu, ana kitu kwa ajili yako, unasimama pamoja naye kwa fedha yako, unasimama pamoja naye hata kwa kihisia, kumwambia tuko pamoja mchungaji, usikate tamaa. Wewe usiwe mwepesi wa kumvunja moyo kwa maneno ya ajabu ajabu. Nilikuwa nawaambia watu, nikawaambia siku moja niliamka asubuhi huko nyuma kabisa, kanisa hili ikiwa linaanza, nikaambiwa tunataka sukari kwa ajili ya kuweka kwenye maziwa ya mtoto. Wakati huo huyu mnayemwona Dr. Ruthi, mtoto wangu wa kwanza, alikuwa bado katoto ka miaka 2. Hakuna maziwa, hakuna sukari ya kuweka kwenye maziwa ili anywe, na mama yake alikuwa anaenda kazini. Sasa hata kusema kwamba kuwepo amnyonyesha, hakuwepo, ameenda kazini. Maziwa ya kunywa hana, na sukari ya kuweka kwenye chochote haikuwepo. Nikarudiwa tena kwa kitu kingine, sikuwa na hela yoyote. Niliingia ndani nikawa naangalia godoro, nageuza, naangalia kila mahali, angalau kutakuwa na shilingi 100. Maana kipindi kile sukari ilikuwa inauzwa shilingi 100, mchele ulikuwa unauzwa shilingi 400. Kwa nikawa natafuta, natafuta, hakuna hizo hela. Lakini nikaamua kuahirisha shughuli zote, nikaingia kwenye maombi. Ilipofika saa 5 akaja mama mmoja akiwa na bata. Nikapigiwa hodi. Sikuwa na maombi kama ya wengine. Pigiwa hodi unakuwa unasema bado niko kwenye maombi. Kwa sababu najuaje ndio Mungu ametuma majibu. Kwa hiyo nilifungua mlango, nikaambiwa kuna mama mmoja anakuhitaji. Kwenda nikaona ana bata na nikabidhi. Kwa hiyo nikaenda kumchinja, nikawapa waliokuwa wanatusaidia kipindi kile wamwandae. Lakini nikaendelea kuomba. Maombi yale hayakuwa maombi ya kawaida, nilikuwa nalia. Ninalia kwa nini? Kwamba nimeacha mambo mengi ambayo pengine ningeyafanya yangenisaidia. Lakini leo Mungu ndicho nachonipa kweli. Ninakosa mpaka hela ya kununua sukari. Kweli hela tu ya kununua sukari. Kwa sababu sijashindwa shule. Hivi unavyoniona siko hapa kwa sababu nilikosa cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikawa namwambia Mungu namna hiyo. Bwana akaniambia hii yote ni kwa sababu ya vile unavyoyaona wewe. Hivyo utakavyoona ndivyo itakavyokuwa maishani mwako. Na ile siku ilikuwa turn around. Na kweli ilipofika saa 9, mama mmoja, Mungu ambariki sana na ampe wingi wa siku, akasikia sauti ya Bwana, akanunua mchele, nyama, sijui nini, unga wa ngano, kila kitu nakijua. Akamtuma binti yake Neema, ambaye ndiye mama yake Mage mnayemwona hapa, kuniletea saa 9. Toka hapo hatukuwahi tena kuwa wahitaji, kwa sababu Mungu akanifundisha kwamba unavyoona ndivyo itakavyokuwa. Kutokea kwenye nyumba ambayo tulikuwa tunashindwa kulipa kodi, mpaka tukaijenga hii nyumba hapo unayoiona, Mpaka tukajenga hili jengo hapa tunalofanyia ibada na tukaendelea mpaka hivi leo. Lakini nataka kusema yule mama asingemsikia Mungu, sijui ingalikuwaje, kwa sababu sauti ya kuniambia pengine umejilazimishia tu huduma, mimi siko na wewe, ilikuwa inakuja. Kwa hiyo unapokuwa na mtumishi wa Mungu, hebu usijiangalie wewe tu. Ukichinja mbuzi, angalia kuchukua kakipande umpelekee. Ndivyo Biblia inavyofundisha. Ukiwa na kitu chochote, ukumbuke kitu fulani cha kumpelekea mtumishi wa Mungu. Usiishie tu kwamba umetoa sadaka hapa, kumbuka pia kumtia moyo mchungaji. Watoto wangu wakiwa wadogo, ilifika wakati sina cha kuwanunulia, lakini wana mahitaji halisi. Siku moja nilivyoenda Arusha, ndio mama mmoja Mungu alinaye alisema naye, akanipa begi zima. Lile begi lilikuwa na nguo na utafikiri alikuwa amewapima watoto wangu. Nilivyowaletea wakavaa, na nguo zile zilikuwa hazijachakaa, masweta mazuri, nguo nzuri, na mle ndani kulikuwa na vitambaa viwili. Akaja akashona, mke wangu nikampa nguo. Kutokana na nani? Na mtu aliyesikia sauti ya Mungu. Sasa usikae tu kanisani, shiriki kufanya mtumishi unayejua kwamba ameitwa na Mungu kwa ajili yako kuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Waumini wanapenda kuombewa, wanapenda kutembelewa, wanapenda kutiwa moyo wanapokuwa wamefiwa, wanafanya. Lakini mchungaji akifiwa, yeye ni malaika. Mchungaji akiwa anauguza, yeye ni malaika. Hatujali, ila sisi tena ni vyepesi hata kulia kwamba hatujaliwi. Wana wa Mungu, hebu tuelewe tunahitajiana wote. Punga basi mkono. Maneno nimewaudhi. Mbona sasa mnaloa hivi hamtaki kunisikiliza? Punga mkono wako, sema amina. Amina. Sema tena amina. Amina. Sihitaji kukodisha mgeni nije kuwaambia haya. Mimi mwenyewe huwa nawaambia kila mara, sema wengine hamji kanisani, hasa siku ninazokuwa na mafundisho. Tuna mafundisho jamani hapa kanisani Jumanne na Alhamisi. Mwe mnakuja ili upate ufahamu wa kumjua Mungu. Ila wiki itakuwa ni wiki ya Pasaka. Nilikuwa tunachombeza hivyo kwa sababu ya siku yangu ya kuzaliwa. Nilijisikia vizuri kwa wale walionikumbuka. Sasa siku nyingine na wewe fanya kitu. Punga mkono wako. Niseme mapema, tarehe 17 mwezi wa 6 ndio siku niliyofunga ndoa. Mwaka ujao nitakuwa na sherehe kubwa kwa sababu nitakuwa nafikiri miaka 30. Sasa nitakuwa nafikisha miaka 30 ya ndoa yangu. Sasa nitataka ninyi mniunge mkono kumpa huyu mama zawadi kwa sababu amenibeba kwa miaka yote hii. Kabla hajambeba Ruthi alinibeba mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye amekuwa hivi nilivyo, ana mchango zaidi ya 90%. Kwa hiyo ninyi mtaniunga mkono. Mwaka huu utafanya chochote utakachoona, ila mwakani ni very special, tutakuwa na sherehe kubwa ya kukamu, wanasema Waingereza commemorate miaka 30 ya ndoa. Bahati nzuri au mbaya ni miaka 30 pia ya utumishi wangu. Nilikuwa mtumishi toka nyuma huko, lakini nilipooa ndipo nilipoanza huduma rasmi, kwa sababu Mungu alisema anatuunganisha pamoja kwa utumishi maalum. Kwa mwakani kaa nalo hili. Mwakani nitataka wewe uniunge mkono kumpa huyu mwanamke mnayemwona hapa ambaye ndiye mke wangu, mama wa watoto wangu, mama wa maisha yangu, mwambata wa huduma, zawadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usibaki kusema tu nakupenda kwa maneno. Maneno matupu ndugu yangu hayalambwi. Yaani kidole kitupu akifanya nini? Na upendo maneno matupu haupo. Punga mkono.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafahamu kuja kanisani sio kwamba umekuja kwa mchungaji? Wangapi wanafahamu? Toka umekuwa hapa kanisani umeshawahi kuja kwa mchungaji? Hasa mara moja moja njoo kwa mchungaji. Unamwambia mchungaji, nimekuja tu kukusalimia, ubarikiwe. Haleluya. Sihitaji chochote kwa sasa hivi, lakini nataka wewe ubarikiwe, kwa sababu mkono unaonyosha mikono hukuombea na hukubariki, lazima uwe unarudisha kitu ili baraka za Bwana ziendelee juu yako. Yaani nakwambia kwa faida yako. Punga mkono. Hebu sema amina. Sema tena haleluya. Si mnaniona hivi nilivyo leo? Kiatu chenyewe si unakiona? Sikununua. Kuna mwenzenu aliyepata akili sahihi akafanya nini? Akanunua. Akanipeleka dukani mwenyewe. Unakiona hicho kiatu? Sio cha 20,000, sio cha 50,000, sio cha 70,000, wala sio cha 100,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzenu alifanya nini? Alinunua. Hii suti unayoiona hapa, si nimependeza? Sijanunua mwenyewe. Na hii tai. Sasa ukiwa unaona hivyo, na wewe fanya kitu kimojawapo unachoweza. Niliwaambia kuna miaka fulani huko nyuma, mwanafunzi alinipa tu kitambaa cha kufuta jasho nikiwa na hudumu. Hiyo ni alama ya upendo. Mwingine naye alinipa socks pair moja tu, mpaka leo hii sijasahau. Kwa hiyo usikae tu au sina kitu, fanya kitu kumfanya mchungaji wako atiwe moyo. Tunaelewana? Oh, Pasco Muhindi ameelewa. You are blessed of the Lord. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mrangi makini sana tuliye naye hapa. Yeah. Ni kijana wangu wa kirangi makini sana. Yeah, anaitwa Pasco Muhindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kajipatia mtoto wa Kinyakyusa anaitwa Flora. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Kwani naomba sana hicho tuelewe na tufahamu.